Tumesema mwaka huu tunataka kwamba mkulima alipwe ndani ya siku 10. Kwa maana ya kwamba baada ya kufanya mnada, mnunuzi anatakiwa kulipa baada ya siku 4 au ameshalipa. Analipa kwenye akaunti ya malipo ya chama kikuu, kwa maana kwamba settlement account. Na chama kikuu ndani ya siku 3 anatakiwa kupeleka hela katika chama cha msingi, na ndani ya siku 10 fedha ziwe zimeshamfikia mkulima. Kwa kuzingatia mnada wa kwanza ambao ulifanyika tarehe 31 mwezi wa 10, ilitakiwa kuanzia Jumatatu wakulima tayari wao wameshalipwa. Tunafuatilia, kuna wakulima kweli wamelipwa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo bado AMCOS hazijalipa wakulima. Nataka ni kupitia hadhara hii niweze kusema, niwakumbushe AMCOS kwamba ili swala tunaposema mkulima alipe ndani ya siku 10 tunamaanisha hilo jambo. Kwa sasa hivi tutafanya tathmini na wale wote ambao wataonekana kwamba wamechelewesha malipo ya makusudi, AMCOS zote ambazo zitaonekana kwamba zimechelewesha malipo ya mkulima kwa makusudi zitachukuliwa hatua. Tunaanza kufanya tathmini. AMCOS ziko nyingi kidogo, lakini hatutashindwa. Tutafanya na kufanya utafiti. Nataka niwakumbushe watu wa AMCOS kwamba tunataka malipo kwa mkulima yafike ndani ya siku 10 za kazi toka mnunuzi amelipwa. Kwa napenda kusisitiza hili, na vile vyama ambavyo bado havijalipa malipo ya mkulima, na tafadhali na nawasisitiza kwamba wahakikishe malipo ya mkulima yanalipwa ndani ya siku 10. Na si bodi ya korosho kwa kushirikiana na ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika tutafuatilia kuhakikisha kwamba hayo malipo yanalipwa kwa wakati. Kwa hiyo tunapenda sana ili litiliwe maanani kutoka vyama vikuu na wadau wote kwamba tunataka mkulima apate fedha zake ndani ya siku 10 toka siku ya mnada. Swala lingine ambalo ningependa kuliongelea ni swala la ubora katika maghala. Wanunuzi sasa hivi tumepata wanunuzi, kama tumepata wanunuzi wengi, wamekuwepo wanunuzi wapya ambao hawakuwepo katika msimu uliopita. Wanaingia kwenye soko kwa mara ya kwanza. Kumetokea baadhi ya malalamiko kwamba baadhi ya maghala, waendesha ghala, mnunuzi anakuwa amepewa katalogi ambayo inaonyesha ubora na kiwango cha korosho atazokwenda kununua kutokana na bei aliyolipa mnadani. Imetokea kwamba mnunuzi anakwenda kwenye ghala anakuta kwamba korosho zina ubora tofauti na zile zilizoko kwenye katalogi. Tumepata malalamiko hayo ambayo japo sio rasmi tunayafanyia kazi. Napenda kuwakumbusha waendesha ghala kwamba tunataka mnunuzi apate korosho zile ambazo ni kweli amezinunua. Pamoja na kusisitiza mkulima apate fedha yake kwa wakati, lakini pia tunataka mnunuzi apate thamani ya fedha zake. Kila ambacho anakinunua kupitia mnada ndicho ambacho akienda kwenye ghala akipate hicho. Kwa tunaomba sana waendesha ghala wahakikishe kwamba wanazingatia ubora wa korosho. Waendesha ghala wote wameshapata mafunzo na walifanyiwa na bodi ya korosho, na waendesha ghala wote wana vipimo vya kufanya tathmini ya ubora. Kwa tunataka wazingatie sana vigezo vya ubora kwa kuzingatia miongozo ya bodi ya stakabadhi ghalani na mwongozo wa bodi ya korosho. Tunataka mnunuzi apate korosho ambazo ni bora kama ambavyo amepata kwenye mnada. Sifa kubwa ya korosho zetu za Tanzania ni ubora. Kwa hiyo hatuko tayari kuona kwamba ubora wa korosho za nchi zetu zinaanza kuvurugwa kwa sababu ya watu wachache, kwa mfano ya watu wachache. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza kwamba waendesha ghala wazingatie taratibu na miongozo ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba ubora wa korosho unazingatiwa. Waendesha ghala ambao hawatazingatia hilo, sisi kwa kushirikiana na bodi ya stakabadhi ghalani tutachukua hatua stahiki. Kwa hiyo ningependa sana kukumbusha waendesha ghala wazingatie hivyo. Kumalizia, napenda tu niseme kwamba mpaka sasa tunapokuendelea msimu unakwenda vizuri, na sisi bodi ya korosho tutaendelea kutoa taarifa kadri minada inavyoendelea na kwa kuweza kujulisha umma nini ambacho kinaendelea katika minada ya korosho. Asanteni sana.